Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 24. Kikao cha Sesi, Norin na Kasasa kinaazimia kwamba wanapaswa kuwa makini sana wakati huu kuliko wakati wowote ule, na Kasasa aache kazi ya ukondakta kwa Mwalimu Halidi ili kushughulika zaidi na mauaji ya Dr. Mbokwa. Lakini inaleta mjadala zaidi baada ya nini atafanya ili aendelee kubaki Mafinga na kuonekana na watu wengine kama ni mtu wa kawaida. Muda wote wa kile kikao, Sesi anaonekana kuwa bize na simu yake akiwarekodi sauti zao. Mwisho mwafaka unafikiwa, Kasasa ajifanye amepatwa na uchizi na kuokota makopo ili aachishwe kazi na Mwalimu Halidi. Sesi anayarekodi yote hayo ambayo yanazungumzwa, akiwa na nia kumjuza Mwalimu Halidi kila kitu kuhusu taarifa za upelelezi wao. Hakuwa mchangiaji sana kama ilivyo kawaida yake, na hakuna aliyemhisi vibaya, ikidhaniwa labda amechanganyikiwa na kifo cha Dr. Mbokwa. Lengo la kurekodi mazungumzo yale ni kwenda kumsikilizisha mpenzi wake Halidi juu ya njama zinazopangwa na wenzake kuhusu genge lao. Amedhamiria hasa kuwasaliti wenzake. Hata kikao cha leo haonekani kuwa ni Sesi yule wa kila siku, Sesi mwenye maswali na michango ya msingi. Nori na Kasasa waliliona hilo, lakini hawalipi kipaumbele sana, wakiamini kwamba labda amechanganyikiwa na kifo cha Dr. Mbokwa, na pia walipewa maelekezo wasiende katika msiba kumzika mwenzao, ila wataenda tu kuhani msiba baada ya kumaliza kazi hiyo. Hivyo pengine hali hii ya Sesi ilichangiwa na yote mawili. Sasa turudi katika upande wa kituo cha polisi.
Vipi? Wamekuonesha hiyo picha ya gari? Namba ya gari inaonekana kwenye hiyo picha pia. Lakini wamekuambia hiyo picha wameisambaza wapi na wapi?
Ilikuwa ni sauti ya RPC Deriki akiuliza maswali mfululizo kwa askari aliyekuwa akimpatia ripoti ya maelezo aliyochukua kutoka kwa walinzi.
Hapana afande. Sikuuliza kama pia walimtumia mtu picha ile.
Nije hapa kuwabana kisawasawa mimi mwenyewe hao walinzi, sawa? Na pia niletee hiyo simu na maelezo ambayo umeyachukua, sawa eh?
Sawa afande.
Gari la polisi likatoka kwa spidi kubwa sana kuwafuata walinzi waliokuwa zamu, na baadaye kurudi likiwa limewabeba wakiwa hawana sare zao za kazi.
Afande, tumekuja nao tayari.
Sawa, waingize ndani humo ofisini kwangu.
Sawa afande.
Yule afande aliweka mkono wake kichwani kwa ishara ya heshima ya kiaskari.
Ingieni, ingieni, kaeni pale. Sasa wewe afande unaweza kwenda kuendelea na majukumu yako mengine, sawa eh?
Ndio afande.
Haya. Sasa ni nani alipiga picha mbele ya gari kati yenu?
Ni mimi hapa afande.
Baada ya kupiga picha, nini kilifuata?
Nilimkabidhi mwenzangu simu yake na picha yake kwa sababu simu haikuwa yangu.
Pumbavu! Ndiyo maana kumbe watu wanauawa nyinyi mkiwepo. Mmekwenda kupigana picha pale au kulinda? Na wewe ulipopewa simu yako ikawaje?
Baada ya kupokea simu tukaendelea na ulinzi mkuu na tukamwona mtu.
Mtu gani? Amevaaje? Na alikuwa anafanya nini?
Ni mtu alikuwa anaruka ukuta.
Amevaa suruali ya jinsi mkuu.
RPC pale presha ikashuka baada ya kugundua yeye alivaa kofia na hakuruka ukuta.
Ehe. Baada ya kumwona mkafanya nini?
Tukamkimbiza.
Tukamkimbiza.
Kelele wewe! Allah. Hapa anaongea mmoja mmoja, sawa?
Ndiyo mkuu. Basi tukamkimbiza lakini tukamkosa. Tuliporudi gari lilipokuwa limesimama hatukuikuta. Hivyo tukaanza kupatwa na mashaka kiasi kuamua kuwasiliana vyema na kampuni yetu ya ulinzi na kutuma picha ile ya gari.
Mmetuma picha ya gari kwa nani nyinyi? Kwa nini msingepiga simu polisi na mkapiga ofisini kwenu?
Picha tulituma kwa mkuu wetu wa Lindo mkuu.
Anaitwa nani huyo mkuu wenu wa Lindo? Anakaa wapi? Nipe namba yake simu.
Anaitwa Rashidi Yange afande. Namba yake ni 06 24 06 4701.
Sawa, asanteni sana.
Kifo cha Dr. Mbokwa kiliiumiza sana taasisi ya Kishushu. Dr. Mbokwa ni miongoni mwa wapelelezi wazoefu wa muda mrefu sana, lakini anaonekana amekufa kirahisi mno. Vikao vya mara kwa mara vya wakuu wa mashushu makao makuu vinaamua kutuma wapelelezi wengine kwenda kuchunguza kifo cha Dr. Mbokwa kuanzia alfajiri hiyo hiyo baada ya taarifa kusambaa. Ili kupata taarifa za haraka haraka baada ya kufika Kipagamo, wanaanza uchunguzi wao moja kwa moja kwa kumweka chini ya ulinzi mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi ya Yange Security Guards ambaye ni Bwana Mwisheikh Yange. Walipewa maelekezo kutoka makao makuu kwamba huyu mkurugenzi ambaye walinzi wake walipiga picha gari ambalo limesajiliwa namba ya mke wa RPC Bisnaide Kifwe, waitumie hofu yake kuhakikisha anawapa taarifa za mji wa Mafinga na kumfanya kuwa mwenyeji wao. Wanaambiwa pia siku zote mbili ambazo atakuwa naye wahakikishe hana simu mkononi, ila wampe fursa ya kupigia familia yake kuwa anasafiri na baadaye waichukue simu hiyo. Agizo hilo wanalopewa pelelezi hawa, lengo ni kutojuana kabisa na kundi la kina Kasasa, ikiaminika pengine na wao tayari wameshapewa rushwa, lakini pia kwa lengo la kutoharibu hatua za kiupelelezi wa kazi ambayo wanaifanya kina Kasasa. Hawa wametumwa kumkamata RPC kwa kuhusika kwake na gari ambayo iliyokutwa hospitali katika siku ambayo Dr. Mbokwa aliuawa. Kina Kasasa wao ni mahususi kabisa, wapo Kipagamo kwa lengo la kupeleleza ambacho kinaendelea pale katika msitu wa Kipagamo.
Karibuni sana ndugu zangu. Hapa ndiyo ofisi ya kampuni ya ulinzi ya Yange Security Guards. Kampuni kubwa kabisa ya ulinzi, tukiwa tunatoa huduma zetu kisasa kabisa na kisayansi zaidi. Hivyo
Hatujafuata hayo maelezo hapa. Sisi ni maafisa upelelezi kutoka makao makuu. Tunakutaka utupatie taarifa juu ya kifo cha Dr. Mbokwa ambaye kifo chake kilitokea katika hospitali iliyokuwa ikilindwa na walinzi wako. Sura zilizoonekana kutokuwa na utani zilimwangalia mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi na kisha kutoa vitambulisho vyao vya kazi. Mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi kwa mshtuko mkubwa, huku akilazimisha tabasamu kuficha uoga.
sawa, karibuni. Kuna kahawa, maziwa na chai ya mto hapa. Niwatengie nini sijui. Na kababu pia zipo, chapati au kalimati.
Tunataka maelezo na uchunguzi wa kampuni yako. Baada ya kifo kile mmefanya nini nyinyi?
Mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi akajibu.
Kiukweli hatukufanya chochote kile zaidi ya kutoa maelezo polisi na kukabidhi picha ya gari ambayo inahusishwa na mauaji yale.
Wale wageni wakaangaliana na kisha mmoja wao akauliza,
Nani alipiga picha hiyo? Ikawaje amepiga picha? Na ipo wapi hiyo picha? Kwa nini ilipigwa?
Picha ni hii hapa. Walikuwa wanapigana picha tu. Baadaye mazingira yaliwafanya kulihusisha gari na tukio hilo. Baada ya kumwona mtu akiruka ukuta, wakamkimbiza sana tu, lakini waliporejea hawakulikuta tena gari hilo mpaka asubuhi zilipofika taarifa za mauaji.
Mmoja kati ya wale wapelelezi alivaa gloves na kisha akaichukua simu ile, huku wakionekana kujadili jambo na kisha mmoja kuzungumza.
Sasa kuanzia muda huu tunakuomba uungane na sisi. Tunakuhitaji kwenye maeneo kadhaa katika kazi hii. Kabidhi simu zako zote na tunakuomba usiage.
Mkurugenzi wa Yange Security alishindwa kabisa kukataa. Tayari alijiridhisha wale ni watu wa usalama na anajua tukio gani ambalo linaendelea pale Kipagamo. Alisimama na kupewa maelezo awasiliane vyema na familia yake na kuiaga kwamba siku mbili hatokuwepo nyumbani. Amepata safari ya ghafla kuelekea Nairobi. Kumwambia watamtumia siku mbili kunataka kumpa hofu kidogo, lakini alikumbuka kwamba yupo chini ya mamlaka halali ya serikali ambayo ina dhamana na usalama wa nchi hii. Kukataa kutii maagizo yale ni kujitafutia matatizo, lakini pia anaweza hata kufutiwa leseni ya kutoa huduma ya ulinzi. Pia swala la siku mbili kutokuwepo hewani na kuongozana na watu asiowafahamu vizuri undani wao halikuwa jambo zuri kabisa kwa upande wake, lakini alikubali. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.